Ningependa kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha siku ya leo na siku nyingine na somo lingine pia. Na siku ya leo nimechagua topic ambayo niko interesting sana. Moja kati ya kitu ambacho kinanikumbusha kipindi cha nyuma sana. Na nikasema ngoja nijaribu kuweza kushare na wenzangu kuweza kubadilisha fikra ambazo unakuta wengi wetu tunazo juu ya JKT, na wengine unakuta kwamba wanashindwa kuweza kuelezea ni vitu gani ambavyo waliweza kujifunza walipokuwa JKT, hasa kwa wale ambao unakuta kwamba walienda kwa mujibu wa sheria katika kambi ambazo waliweza kupangiwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza kule na kuna vitu vingi sana ambavyo tunavyoapply katika maisha yetu, lakini ni matokeo ya mafunzo ambayo tuliweza kuyapata. Na wengi wetu inawezekana tunashindwa kuweza kukiri yale tuliyojifunza, lakini tunakiri mambo mengine ambayo inawezekana yakawa ni udhaifu wa tuliweza kuyaona pindi ulipokuwa unapata mafunzo. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza hasa JKT. Na kwa wale ambao walipata nafasi ya kusoma kitabu changu cha biashara na ujasiriamali, kitabu hiki niweza kushare na wewe baadhi ya vitu ambavyo niliweza kujifunza JKT, hasa vitu ambavyo vimeweza kunisaidia mimi katika shughuli zangu za ujasiriamali na biashara. Ni vitu gani sana sana ambavyo JKT imeweza kunifunza au imeweza kunifunda mwisho wa siku nikaweza kufika hapa nilipo, kwamba nikawa ni mjasiriamali lakini vile vile ni mfanyabiashara. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza JKT, na naimani kwa wale ambao wameshaenda kule au wamepitia JKT pia, ili itakuwa ni ushuhuda au itakuwa ni ushuhuda wa vitu ambavyo wameweza kujifunza kule na mambo ambayo sivyo wanafanya katika maisha yao. Mchango mkubwa sana tumeupata JKT, lakini vile vile maisha yetu yameweza kubadilika kwa sababu ya mafunzo ambayo tuliweza kuyapata kule. Siku ya leo nataka tuende kutazamia katika kitabu chetu cha biashara na ujasiriamali katika peji ya 99 mpaka peji ya 104, ambako topic niliyoiandika inasema kwamba mambo 10 niliyojifunza JKT na kunifanya leo kuwa mjasiriamali na mfanyabiashara. Ina maana kwa wewe ambaye inawezekana una perception tofauti sana kuhusu JKT, leo nataka niweze kushirikisha uweze kuona upande mzuri ambao watu wengi unakuta hawausemi kuhusiana na JKT. Na hapa nimeweza kushare na wewe ni kama story yangu fupi tu jinsi ilivyokuwa mpaka nilivyoenda na mambo gani ambayo nimejifunza na activity ambazo nazifanya pia pindi ulipokuwa JKT. Kwa hiyo tukianza katika peji ya 99, nakumbuka kwa mara ya kwanza JKT niliingia ilikuwa ni mwaka 2018 baada ya kumaliza masomo yangu ya level katika shule moja inaitwa Ilanga Junior Seminary iliyoko jijini Arusha. Mafunzo hayo mimi nilipangiwa katika kambi ya Mlale Songea ambayo ni 842 KJ, na nakumbuka ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuweza kukanyaga ardhi ya Songea. Na kwanza kabisa kabla ya kwenda JKT nilikuwa kusema kweli na mawazo potofu mengi sana kuhusiana na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini leo hii naweza kusema nalishukuru sana kwa kunijenga mpaka nilipofikia. Inawezekana kuna vijana ambao na wao sasa hivi wanawaza vibaya kuhusu JKT. Na hii inawezekana ni kwa sababu ya maneno ambayo wanasikia kwa watu wengine. Lakini ukizingatia mafunzo ya JKT utagundua kwanza kule ndipo wajasiriamali na wafanyabiashara wanapotengenezwa. Lakini tu itokee kijana, ikiwa kijana umeenda kule kwa ajili tu ya kutimiza wajibu kama serikali inavyokuhitaji uweze kwenda, hauwezi kuona manufaa ya JKT. Lakini kusema kweli kuna mambo ambayo sikutegemea kuyapata na kujifunza kwa mwaka ule, lakini JKT iliweza kumsaidia. Bila kupoteza muda, nataka niweze kushirikisha mambo 10 ambayo niliweza kujifunza JKT au JKT iliweza kunijenga mimi katika maisha yangu mpaka sasa hivi kama mjasiriamali na mfanyabiashara. Funzo la kwanza kabisa ambalo unaweza kujifunza, nilijifunza kwenda na muda. Mara ya kwanza naingia JKT, kwanza nilikuwa sijali sana matumizi ya muda na wala sikuwa natilia maanani. Lakini kutokana na zile ratiba za JKT kwamba kuanzia muda fulani wote mnatakiwa muweze kuwa mmeamka mfanye shughuli fulani. Kwa mfano, kulikuwa kuna kwenda mtoni kumwagilia bustani, kufagia, kumwagilia maua ya kambi, na muda mwingine usipoenda lazima adhabu iweze kuwa juu yako. Na mara nyingi unakuta kwamba adhabu sio ya mtu mmoja, adhabu inakuwa ni ya kikundi. Lakini hata muda wa kula tulikuwa tunakula kwa muda na kumaliza kwa muda fulani, kwa sababu kulikuwa kuna kazi za kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima uweze kujua muda na utambue umuhimu wake. Ndio maana mpaka leo najivunia kwenda JKT kwa sababu ilinifundisha namna ya kuweza kuthamini muda, namna ya kuweza kupangilia muda wangu, kwamba najua kabisa kwamba kula nitakuwa nile kwa muda fulani, nikimaliza kuna shughuli fulani ambayo nitakuwa naweza kuifanya, nikimaliza kuna shughuli fulani ambayo nitakuwa naweza kuifanya. JKT hapakuwa na Hapakuwa na kupoteza muda, kila muda uko na thamani na kila kitu kwa kimepangiliwa kwa muda, kwamba muda huu ukiamka mpaka muda fulani utafanya shughuli fulani, mpaka muda fulani utafanya shughuli fulani, mpaka muda fulani utafanya shughuli fulani, mpaka muda fulani utafanya shughuli fulani. Kwa hakuwa na muda kuweza kupoteza, kila muda uko unathaminiwa. Hiyo ilinisaidia sana kuweza kwenda na muda na kujua thamani ya muda sana sana. Lakini funzo la pili ilikuwa ni kuwa msafi. Na kwenye kuwa msafi haimaanishi kwamba sikuwa msafi, hapana. Lakini kule kulikuwa na, yani ilikuwa ni kama tunaanza upya kuweza kufundwa. Tulikuwa tunaanza upya kuweza kufundwa. Na ukiangalia JKT kwenye swala la kuweza kuwa msafi, yani ulikuwa unaanza kufundishwa kuanzia kuwa msafi kuanzia sehemu ambayo unalala, mazingira ya sehemu ambayo unalala, tena ndani na nje. Na nakumbuka kwa kipindi kwamba unakaguliwa, mfano kwa Jumamosi, kwa sababu kwa kila Jumamosi kwa tunafanya ukaguzi wa usafi. Wataanza ukaguzi wa sehemu ambayo unalala, umetandikaje, nguo zako umepangaje vitu vyako, vyombo vyako ni visafi au sio visafi. Ukitoka pale mazingira ya ndani, watakuja nje katika maeneo ambayo ni mnaishi, yakoje, ni masafi au mmefanyaje usafi? Kama kuna shida pale hamjafanya usafi vizuri, lazima muweze kuadhibiwa kusudi muweze kujua thamani ya usafi, muweze kuthamini usafi. Ukitoka pale mnakuja kuna ukaguzi binafsi wewe mwenyewe. Watakuangalia umevaaje, nguo zako ni safi, mabuti yako vipi, soksi zako zikoje. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kujengea kuweza kuwa msafi na kuthamini usafi wako, lakini kuonesha kwamba mafanikio yote yale ambayo unataka kuweza kuyapata yanaanzia na wewe mwenyewe, sehemu ambayo unakaa, mazingira sehemu ambayo unakaa na wewe mwenyewe pia. Kwa walikuwa wanathamini sana kuweza kuona, yani usafi ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kwanza kabisa kuweza kuthaminiwa. Mfano kama ni asubuhi, ni lazima wote mtandike na mtandike kwa staili ya aina moja, kwa sababu JKT hakunaga kitu cha mtu mmoja. JKT ni kwamba ni wote kwa pamoja, mnafundishwa mambo mengi sana kwa hasa yanayohusiana na ushirikiano. Kwa kama ni usafi, ukiachana usafi wa sehemu ambayo mnalala, kuna usafi binafsi pia. Na ile kwa nakaguliwa pia kuweza kuangalia huyu mtu ni msafi au sio msafi. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia mtu kuweza kutambua kwamba usafi kumbe una umuhimu. Lakini funzo la tatu ambalo pia niliweza kujifunza JKT ni kuwa na nidhamu ya kusikiliza na kujibu. Jeshini huwa kuna majibu mawili makuu, yani ndio na hapana. Mengine ni utovu wa nidhamu ukizidisha. Hii ilinijengea nidhamu kwanza ya kusikiliza. Mfano kama ni wateja wangu, naweza kuwasikiliza na kuwajibu vizuri. Sasa hapa JKT katika kujibu ndio na hapana iliweza kusaidia mimi katika shughuli zangu za ufanyaji biashara, hata na katika shughuli zangu za kijasiriamali, kuweza kumsikiliza mteja vizuri na kuwajibu vizuri. Kama ni watu wazima naweza pia nikawasikiliza kwa makini na kuwajibu. Kama ni umri wa wazazi, amri ya wazazi, naweza kuwasikiliza na kufuata wanachoniambia bila shida. Maana nimefundishwa kusikiliza na kutii amri za wakubwa zangu. JKT koga hakuna ile kwamba kunakuwa ni mbishi. Ubishi huwa ni utovu wa nidhamu. Ni lazima uweze kumsikiliza kiongozi wako anakuambia nini. Ni lazima uweze kusikiliza na utii kile ambacho unaomba uweze ukifanya. JKT kitu cha kwanza kabisa, utii wa kwanza ni usikilivu. Yaani wewe kusikiliza. Kabla kujibu lazima usikilize kwanza. Na unapopewa amri lazima uweze kuitekeleza. Ndio maana kwa kuna majibu ya ndio na hapana. Ndio afande, hapana afande. Na unafanya kile ambacho utaambiwa. Hata kama kitu unakuona kabisa kwamba hii kitu kweli siwezi nikakifanya au hakiwezi kafanyika, lakini inabidi uweze ukifanya kutii amri, kujenga nidhamu ndani yako, uweze kutii amri ya kitu ambacho unaambiwa. Mimi naomba, kuna wakati mmoja nilikosea nikaambiwa niende kuubeba mti. Sasa ujiulize, mti unawezaje kuubeba? Unaambiwa ngoa mti huu upeleke sehemu fulani. Na mti wenyewe ukiangalia ukiukumbatia hata mikono yako haiwezi kaenea, lakini unaambiwa ubebe upeleke sehemu fulani. Ukibisha ni kitu kingine, ni utovu wa nidhamu, lakini inabidi ufanye hata kama haiwezekani, lakini ung'ang'ane hivyo, ufanye hivyo hivyo, utii kile ambacho unaambiwa. Inakujengea nidhamu, lakini vile vile inakufanya pia muda mwingine unajenga ujasiri fulani ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo pia ilisaidia sana kuweza kujenga nidhamu ya kusikiliza na kujibu. Funzo la nne ambalo pia naweza kulipata ni kuwa na uwezo wa kuongoza hasira zangu na sio hasira kuweza kuniongoza. Hili ni funzo la kwanza, ndio tunasema mambo ya emotion intelligence. JKT kitu ambacho unafundishwa vizuri. Tena ukijulikana kwamba wewe ni mtu wa hasira hasira, viongozi wako watakufunza mpaka ile hasira utajua jinsi ya kuicontrol. Yaani ukionekana ni mtu wa hasira hasira alafu unaacha hasira iweze kuongoza, JKT ilikuwa ni lazima uweze kufundishwa Mpaka ujue jinsi ya kuitawala hasira yako na sio hasira yako kuweza kuitawala. Na kuna vitu vingine ambavyo unaweza kufanyia makusudi, lakini kwa lengo la kuweza kusaidia kwa hasira ambazo unakuwa nazo za ovyo ovyo. Na ndio maana nikasema kwenye kitabu chetu cha biashara na ujasiriamali nikasema kwamba unajua JKT kuna wakati unaweza kukerwa sana, lakini lengo sio kukutakia mabaya, lengo ni kutaka wewe mwenyewe kuwa juu ya hasira zako. Hicho ndicho kitu nilichofaidi pia, hata mambo yangu ambayo nafanya, ikitokea mtu kaniudhi, huwa niko haraka kuzikabili hasira zangu kabla ya hasira kunikabili mimi. Hii ni kitu ambacho nilifaidi sana JKT. Kwa sababu unaweza kukuta JKT unaweza kufanyiwa kitu ambacho hautegemei uzofanyiwa na hasira ikapanda. Lakini hasira inapopanda unajua kabisa kwamba hapa siwezi nikafanya chochote. Au unaweza kusema ukasirika tena kitu kingine unaweza kufanyiwa cha kukera zaidi. Alafu kileta ukorofi unaweza kupewa adhabu. Sasa ni kitu ambacho kinafanya mtu aweze kujidiscipline sana na kuweza kujua jinsi ya kuweza kucontrol zile hasira alizokuwa nazo. Ndio maana mtu JKT sifa mojawapo ni kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio kitu ambacho ni cha msingi kuliko kitu chochote kile. Nidhamu ndio kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kunufaika na mafunzo ambayo unapata JKT. Sifa ya kwanza mwana JKT yoyote yule ni lazima uweze kuwa na nidhamu. Na ni kitu ambacho tunajengiwa pindi unapoingia kambini mpaka unapotoka. Kwa wale wa mujibu wa sheria tulikuwa tunaingia kwa miezi mitatu. Kusema kweli, kwa miezi mitatu ile tuliweza kujifunza mambo mengi haswa katika nidhamu. Haswa katika nidhamu ni kitu ambacho tuliweza kujifunza na ni kitu ambacho kiliweza kutusaidia hata pindi tuliposema kwamba tunakuja kuweza kuanza shughuli zetu binafsi. Mtu unakuwa na nidhamu fulani. Na muda mwanzo unaweza hata usigundue kwamba nidhamu nimeipatia wapi, lakini unajikuta kwamba ni kitu ambacho ulishakichukua kutoka kule ulipotoka JKT. Unakuwa ni mchapakazi kweli kweli. Na vile vile unakuwa ni mtu ambaye unaweza kucontrol zile hasira ambazo, kwa sababu watu wengine amekuwa ni ngumu sana kuweza kucontrol hasira zao. Kuna mtu mwingine anaenda JKT, yeye kwa akasirishwa tu kidogo ni kuchukua hatua, lakini kule anaenda anafunzwa, anajua jinsi ya kuweza kuzicontrol hasira zake. Lakini funzo la tano ni kuridhika na kidogo ambacho unacho. Mfano, kuna wakati JKT unakuwa na njaa sana na chakula ambacho kinapogawanywa unaona hakitoshi kutokana na mazoezi ambayo umefanya au shughuli ulizozifanya, lakini kinachotokea ni kwamba hicho hicho unataka uweze kuridhika nacho na uamini kwamba kwa baadaye utapata kingine tena. Yaani naweza kusema ilikuwa ni mojawapo kati ya kitu ambacho kinatufunza kuweza kuondokana na ile kutoheshimu vidogo ambavyo tunapatiwa. Yaani unaweza ukaenda JKT, labda kuna mfano, kuna muda unaweza ukafanya mazoezi, kwa sababu kulikuwa kuna wiki ya kwanza ambayo ni ya mazoezi sana. Ilikuwa ni 3 weeks. Ile wiki ya kufanya mazoezi sana sana chakula, kwa sababu mara kwanza mtu tunapoingia JKT bwana, tulikuwa tuna maringo sana ya kuweza kula chakula. Unakuta unapewa chakula unakimwaga, unakula siku za kwanza kwanza ile umepewa chakula unakula unamwaga. Lakini kipindi mafunzo yanaanza, kile chakula ambacho kwa tunakimwaga tunakiona ni kidogo vibaya mno. Na ilikuwa mnaweza mkalalamika kwamba chakula hakitoshi, lakini wasiweze kuongeza kwa sababu wanataka uweze kuheshimu kile ambacho unapewa. Wanataka uweze kuthamini kile kidogo ambacho unapewa, uweze kuridhika, uweze kujenga tabia kuweza kuridhika na vidogo ambavyo unakuwa navyo, na uweze kuviheshimu vizuri zaidi. Na hicho ni kitu ambacho kinaweza kunufaisha sana, kuweza kuwa na roho ya kuweza kuridhika na kile ambacho unapewa, uweze kuthamini kile ambacho unapewa pia. Hilo ni funzo lingine ambalo unaweza kulipata. Lakini kuna funzo la 6, 7, 8, 9, 10, na nikakupa nyongeza ya funzo lingine la 11. Kwa jitahidi uweze kupata kitabu cha biashara na ujasiriamali, ujaribu kusoma, usome story yangu jinsi ilivyokuwa, mambo ambayo niliweza kujifunza JKT. Na wewe nipe mtazamo wako. Kama wewe pia ushapitia JKT, nipe mtazamo wako kwamba ni vitu gani pia ambavyo ulijifunza au ni vitu gani ambavyo mpaka sasa hivi unajisikia fahari kuweza kujifunza JKT. Yangu ni machache, ni hayo, na mimi naomba utoke wakati mwema na Mungu akubariki sana.